Let's shift focus to other news making headlines. Less than 24 hours remain before a special task force begins the process of outlining the official border between Tana River and Kitui counties, where a decade-long conflict has persisted. The move, however, is being met by fierce opposition from both sides of the divide, as residents lament lack of transparency and inclusion by the IEBC-led team. Hamza Yusuf reports from Tana River.
Yetu, haki yetu, haya.
The borderland dispute between Kitui and Tana River counties has been simmering for decades. A conflict whose source is in the lack of clarity on whether the border separating the two counties actually stands.
Boundary yetu sisi ni mahali inaitwa Mto wa Ng'ombe.
Mpaka sikiza baba, mpaka yetu tunajua iko Katumba, lakini sasa hii imekuwa mpaka watu ni kama amenunua.
To date, no officer or official has been able to crack the mystery. Reports of the looming mapping exercise set to kick off tomorrow on Monday has left residents of both counties uproar as they lament lack of transparency in the process. On the side of Tana River, locals are strongly opposed to the process.
Sisi kama Wakenya tunapinga Kitui County kile wanaendesha, ambaye wanataka kuchukua ardhi yetu kibavu. Hatuwezi kubali na tumekataa.
Wanatumia county commissioner, county police commandant, askari wanaamrishwa na hao ndo wanatembea pamoja na wananchi bila IEBC kuhusika, bila wananchi wengine kuhusika, bila viongozi wengine kuhusika na kuja kuinvade sehemu ya Tana River.
Tangu zamani, tangu ardhi imeumbwa, sisi na Wakamba tulikuwa jirani. Kuna shida gani? Na hii shida inatokana kwa serikali, ndio wanagonganisha watu.
Kwa uharaka ijaribu kuzuia hii maneno. Isipozuia, sisi tuko tayari kupambana na kuzuia ardhi yetu.
At the same time, Kitui County residents expressed their disappointment in leaders and officials while alluding to a plot to favor their neighbors in Tana River County.
Kweli wa mambo serikali sisi serikali sisi imetuuza. Kwanza nikwambie ndugu yangu, na sisi tukiwa hapa sisi tuko maribiji. Sababu kama tunaweza kuja kukatazwa ardhi yetu ya Mkamba ya Kitui County, siwezi kuelewa na iletwa mkimbizi kutoka Wajir na Mandera ndiye anakuwa mwenyewe hapa.
Walikuja kupiga mabunduki pale. Mimi nilikimbia nao watoto wangu mpaka huko Sosoma. Nililala huko msituni. Hebu niambie, ukiwa na watoto kama hao wane, utawafanya aje na uko msituni?
Ni usiku.
Na ni usiku.
Tena.
Una hofu ya kuvamiwa?
Iko. Iko. Hiyo ni kitu ambayo wanaendelea na kuongea hata saa hizi. Sababu huku kumeingia maji kila mahali. Sisi saa 11 tunakuanga macho, kulala tunalalanga saa 7, saa 8 ya usiku. Sababu ya hawa jamaa. Mwaka juzi huyu mzee huyu, unaona ile miti ile? Hata serikali ilikuja kuokota vinini makanda ya risasi hapo.
Makanda ya risasi pale.
Pale.
Hao watu wanasema hapa ni kwao. Kuna mtu ako na stakabadhi kweli zinaweza kuonyesha kana kwamba hapa ni kwake?
Allegation that has been rubbished by Kitui County Commissioner Erastus Mbui.
Hakuna mipaka inagawanywa kwa wakati huu. Kilichoko ni kama kuna mipaka, mipaka iliwekwa tangu uhuru, imekuweko, na kama kuna namna ya kuangalia ama ku revise kikatiba, hiyo ni shughuli ya watu wengine, sio sisi. Kile kinatuleta pande hiyo kesho kwamba ni kwamba kwa kawaida tumekuwa tukizungumza na wananchi na tumeshuhudia mizozo ambayo kwangu haiko, kwa sababu kwetu kile tunajaribu kuhakikisha zaidi ni kwamba huduma zinafikia wananchi kwa njia ambayo inafaa.
This comes amid further unrest in Kitui after more than 300 cows were stolen on Saturday. Hamza Yusuf, KTN News.